Kushiriki kwa timu nne hizi katika hii michuano ya CAF kwa maana ya kombe la shirikisho, hali kadhalika ligi ya mabingwa, ukiachilia mbali Yanga na Simba ambao wana msuli mkubwa sana wa kifedha, timu nyingine ambazo huwa zinashiriki wakati mwingine zinakuwa na hali si nzuri. Kwa mfano Biashara United wakati ule iliposhiriki hali ilikuwa ni mbaya sana kifedha. TFF mna jukumu gani kwenye upande huu kwa vilabu?
Ujue sisi pia tuna timu za taifa.
Ndio.
Tunaenda kwa shida mno, tuko tunapambana sana kuhakikisha kwamba zinasafiri na kwenda kushiriki, na kipindi chetu cha uongozi tumehakikisha kwamba angalau kila mashindano sisi tunashiriki, aidha na mashindano rasmi au mashindano ya kirafiki. Kwenye FIFA dates sisi tunaweza kushiriki, kwa sababu usiposhiriki, zamani ilikuwa FIFA dates sisi hatuchezi, na ndio maana hatukupata viwango wenzetu, lakini sisi katika dunia ni nchi chache sana, ni mojawapo miongoni mwa nchi chache sana ambazo serikali inahudumia timu zake 100%. Na kwa maana wenzetu timu inayowakilisha nchi, hata kama ni timu ya klabu inakwenda kuwakilisha kwa mashindano, huwa inagharimiwa usafiri na malazi, lakini pia na gharama kidogo ya kambi. Na kwa timu ya taifa inakuwa ni full moja kwa moja. Hii ni kwa michezo yote, lakini sisi hatukuwa na utaratibu huo. Lakini tushukuru serikali ya Mama Samia imepitisha kwenye bunge lao la bajeti kwamba 5% ya mapato yanayotokana kwenye betting, gaming na lottery yaende kwenye michezo.
No.
Na nadhani mlimsikia Waziri Ndumbaro baada ya kuchaguliwa tu alisema ni jambo la kwanza atakwenda kukaa na mwenzake waziri wa fedha kuhakikisha kwamba hela ile inakuja, na ukimuuliza anakuambia ile hela kama ikija yote anaweza akahudumia kabisa na vilabu, kwa sababu wasipopata Simba, Yanga, Azam inakuwa ni shida. Au Singida wenyewe sijui kusafiri, lakini basi najua watasafiri tu kwa sababu angalau kuna na misuli mingine lakini kusema kweli tumepata sababu hata Namungo kama sikosei mpaka sasa kuna madeni. Biashara nao walishindwa kusafiri. Geita walishiriki, Walishiriki nao, si ajabu pia wana madeni kwa sababu kusafiri ni ndio jambo linakuwa zito, lakini pia unaposafiri kwenda kwenye mashindano haya lazima uende ukafikie katika hoteli ambazo angalau ziko katika hadhi fulani.
Geita walishiriki pia nao. Zito. Zina hadhi.
Kwa hiyo mimi nadhani hilo tatizo karibuni litakwisha. Tushukuru serikali ya Dr. Samia kwamba imeliona hilo na wamepitisha. Kwa hiyo hilo tatizo halitakuwepo hata sisi kwenye timu yetu ya taifa. Lakini bahati nzuri labda sisi mpira wa miguu tunahangaika, unakuta tunasafiri, kuna michezo mingine unaisikia kabisa. Kufanana juzi mkurugenzi wa michezo ndugu yangu Almayai alinipigia simu kwamba angalau tuwapelekee commitment zetu za timu zetu ikiwezekana zote kimataifa, na ameambia na mashirikisho mengine ya michezo hivyo. Kwa hiyo atakapoiangalia ile atatengeneza bajeti, nadhani alielekezwa na waziri afanye hivyo. Na bahati nzuri sisi tunashukuru kwamba waziri ambaye yuko sasa hivi alishashiriki pia kuona changamoto hizi akiwa kwenye vilabu, timu za taifa.
Kabisa.
Kama mnavyojua historia yake kwamba ametokea humo humo na mkurugenzi ni mwanamichezo, kisha safiri na timu akiwa kwenye capacity kama ya mchezaji na timu za taifa. Kwa hiyo mimi hili nadhani litakuwa historia. Itakuwa historia.
Azam TV, burudani kwa wote.